Mkuu wa Mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga amesema jumla ya vijiji 260 vimefikiwa na umeme kati ya vijiji 420 vilivyopo mkoani Manyara na kutoa wito kwa wakala wa nishati vijijini REA kuongeza kasi ya usambazaji umeme hasa katika vijiji vilivyopo katika mpango wa kupatiwa nishati hiyo. RC Sendiga akizungumza katika mkutano wa pili wa mwaka wa wabia wa maendeleo kati ya wakala wa nishati vijijini REA amepongeza hatua ya wadau wa maendeleo katika kufanikisha miradi ya utoaji huduma ya nishati vijijini kwani imesaidia katika kuongeza kasi ya utoaji wa huduma za kijamii. Hata hivyo, mkutano huo umelenga kujadili na kuweka mikakati bora ya utoaji huduma ya nishati vijijini kupitia kwa wakala wa nishati vijijini REA. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Global TV.
Lakini kama ambavyo mnavyofahamu kwamba nishati ya umeme pia imehusishwa na sekta mbalimbali ambazo zinasaidia kwa pamoja katika ukuaji wa uboreshaji wa huduma za kijamii. Nishati ya umeme zimeunganishwa kwenye masuala ya mazingira, kwenye masuala ya kilimo, maji, misitu, lakini hata kwenye afya, kwenye elimu. Na tunafahamu kwamba miongoni mwa maeneo hayo ni maeneo ambayo wananchi wanapata huduma zao za kila siku. Kwa uwepo wa nishati ya umeme katika maeneo hayo yanafanya huduma zinakuwa nyepesi. Sote tunafahamu kwamba kila siku lazima tule. Kwa tunapata umeme katika kilimo, uzalishaji unakuwepo. Tunafahamu kwamba tunahitaji huduma za afya. Umeme vijijini ni muhimu sana. Zahanati, vituo vya afya vilivyoko huko vikipata huduma, maana yake ni kwamba tuna uhakika wa kupata huduma bora. Lakini tunajua kwamba kwenye nishati hii pia tunakwenda kupambana na utunzaji wa mazingira. Nishati hii inatusaidia, wananchi wengine wanahama kwenye ukataji wa miti, uchomaji wa mikaa holela. Sasa tunapata nishati kwa ajili ya kupikia. Na aina hii ya nishati ambayo wengi tumezoea kuitumia huko vijijini ni kuni. Kwa uboreshaji wa nishati ya umeme mpaka maeneo mengine na uboreshaji pia wa huduma na gharama zake, kutafanya watu waweze kuungana na juhudi za serikali katika utunzaji wa mazingira ili waweze kutumia nishati mbadala na kutunza mazingira yetu. Rai yangu mimi kwa miradi ambayo inaendelea kufanyika katika mkoa wa Manyara, tuhakikishe kwamba tunaiwekea mkazo na kipaumbele. Ndugu washiriki, mkoa wa Manyara, asili ya mkoa wa Manyara ni mkoa wa kilimo na kifugaji. Jamii za Wamasai, Wahadzabe wako katika mkoa wa Manyara, na ni jamii ambazo awali zilikuwa haziishi kwenye nyumba bora, lakini sasa hivi ukipita Manyara, Wamasai, Wairaki, Wahadzabe wako katika nyumba bora ambazo zinawaka umeme. Hii peke yake ni mapinduzi makubwa sana katika sekta hii. Huko kote tunahitaji tuweke mkazo mkubwa katika maeneo machache yaliyosalia ili wananchi wote waweze kupata huduma hiyo, miradi hii ikamilike kwa wakati. Naomba tu nitambue juhudi kubwa ambazo zimefanywa na miradi yenu. Mkoa wa Manyara una vijiji takribani 440, lakini zaidi ya vijiji 266 sasa hivi ninavyozungumza vina umeme unawaka, na tuna vijiji vichache kama 174 ambavyo tunategemea vitawaka kabla ya kufika mwezi Juni ya mwaka 24. Wakandarasi wapo kazini na kazi zinaendelea. Tunahitaji mkazo tu wa kuhakikisha kwamba tumeweka msukumo ili kazi imalizike katika muda uliotakiwa. Lakini pia ndugu washiriki, naomba niwajuze, wiki moja iliyopita mkoa wa Manyara ulisaini mkataba kwa ajili ya mradi wa mageuzi wa Rural Electrification Densification Program Round 2C, ambao mradi huu tunategemea uende kugusa vitongoji vipatavyo 1097 mpaka mradi utakapokamilika. Lakini mkataba ambao tumeusaini juzi unakwenda kufikia vijiji 243.
Yaani vitongoji 243. Vitongoji hivi vyote 1097 vitakapokamilika itakwenda kusaidia kuongeza idadi kubwa sana kwenye vitongoji ambavyo vingefikiwa na awamu ijayo ya REA ambayo tunategemea ihamie kwenye vitongoji. Kwa huu ni mradi mwingine ambao tunaamini sasa unakwenda kukusanya nguvu pamoja na mradi mkubwa wa REA kwenye kuongeza jitihada za kuifanya Manyara iweze kuwaka.
Kwa majina naitwa Francis Songela, ni meneja miradi kutoka Umoja wa Ulaya. Umoja wa Ulaya ni mmojawapo ya wafadhili ambao wanatoa pesa kwa ajili ya kufadhili miradi ya nishati vijijini kupitia kwa wakala wa nishati vijijini, yani REA. Na pesa hizi tulikuwa tumezitoa kwa makubaliano kati ya nchi zetu pamoja na serikali ya Tanzania, kwa maana kwamba kuna makubaliano mahususi kwa kila nchi ambayo inatoa pesa kwa REA katika kutekeleza hii miradi. Na miradi hii kwa kweli imekuwa ni miradi ambayo kwa kweli tumeona ina mafanikio makubwa sana. Tumekuwa na ziara kuangalia utekelezaji wa hii miradi. Sisi kama wafadhili tumeridhika sana na utekelezaji wa miradi hii, kwamba kasi ya utekelezaji inaenda vizuri. Tumeona faida za miradi hii ya umeme vijijini kwa wananchi, hasa katika kuleta mapinduzi kwenye shughuli za kijamii, lakini pia na za kiuchumi. Vile vile tuko hapa leo hii Babati, ikiwa ni mojawapo ya mikutano ya kila mwaka ambayo tunakutana na wakala wa nishati vijijini kwa ajili ya kuzungumzia maendeleo ya mradi kwa mwaka mzima uliopita. Ni matakwa kimkataba kati ya nchi yetu, ya serikali ya Tanzania pamoja na nchi ambazo zinafadhili wakala, kuona jinsi gani utekelezaji wa miradi umekuwa ni mzuri. Sasa utaona kwamba miradi ambayo wafadhili tumekuwa tukifanya na REA ina wigo mpana, kwa maana kuna miradi mahususi kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye vijiji ambavyo vilikuwa havina umeme kabla. Kuna miradi ambayo tunaita ya ujazilizi ambayo inapeleka umeme kwenye vitongoji. Lakini kuna miradi mingine ambayo inalenga kupeleka umeme kwenye vituo vya afya pamoja na pampu za maji. Kwa hiyo utaona kwamba kuna miradi ambayo ina wigo mpana zaidi ambayo inagusa kila sehemu ya maisha ya mwanakijiji ambaye yuko kijijini ambaye anakosa hizo fursa zingine. Na tumeona pia katika ziara yetu kwamba kuna fursa nyingi za kiuchumi ambazo zimeweza kutokea kutokana na kuwepo kwa umeme. Tumeona uanzishaji wa karakana ndogo, kwa mfano kuchomelea, karakana kwa mfano za carpentry. Tumeona pia huduma za afya kama alivyozungumzia mkuu wa mkoa hapa zimezidi kuboreka.
Kwa jina naitwa Balozi Meja Jenerali Mstaafu Jacob Gideon King, ndio mwenyekiti wa bodi ya Wakala wa Nishati Vijijini. Na mpango wa Wakala wa Nishati Vijijini katika kutimiza malengo yake kwa maana ya vijiji 12,318 by mwakani mwezi wa 6 vitakuwa vyote viwe vimemalizika. Kwa hiyo ikiwepo na Manyara, ambiwa vijiji 174 bado, lakini ifikapo Juni 2024 vitakuwa vyote vimemalizwa. Na mahala popote pale nchini Tanzania ambapo pana kulegalega kwa wakandarasi, Wakala wa Nishati Vijijini itaingia katika kufuatilia na kuweza kusahisha mara moja ili lengo liweze kufikiwa.
Naitwa Engineer Hassan Saidi, ni mkurugenzi mkuu Wakala wa Nishati Vijijini, na tuko hapa leo kwenye kikao chetu ambacho tunafanya kila mwaka mara mbili na wabia wa maendeleo ambao wao pamoja na wanafanya kazi na serikali katika kuwezesha miradi ya nishati vijijini. Sisi Wakala wa Nishati Vijijini ndio tunasimamia kikao hiki, na leo tutakuwa na mjadala wa siku nzima tukiangalia mipango tuliyoweka na utekelezaji wake na kuangalia huko mbele tunaendaje. Kwa hiyo ndio kwa ufupi dhamira ya kikao hiki, na kwa sasa hivi Wakala wa Nishati Vijijini unafanya kazi na Benki Kuu ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, Shirika la Maendeleo la Ufaransa, alafu kuna nchi za Sweden, Norway, Umoja wa Jumuiya za Ulaya pamoja na United Kingdom, Uingereza, na wajumbe wote wako ndani. Wakala wa Nishati Vijijini, kazi yetu kubwa kama ambao jina letu linasema ni kuongeza upatikanaji wa nishati kwenye maeneo ya vijijini. Na tukisema nishati ni nishati kwa ujumla. Wengi wanachanganya, wanafikiri tunashughulika na umeme, lakini sisi tunashughulika na nishati. Kwa hiyo kwa sasa hivi nishati kubwa tunazozifanyia kazi kwanza ni umeme na pili ni nishati ya kupikia. Kwa upande wa nishati ya umeme Tuna umeme huu ambao tuna panua miundombinu ya kusambaza umeme ya TANESCO, tunaita grid extension, ambayo ndio miradi mnasikia mikubwa, mradi wa kupeleka umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa pili, miradi ya ujazilizi, miradi ya pembezoni mwa miji wanaita peri-urban kwa Kiingereza. Hiyo ni miradi ambayo tunafanya na TANESCO, lakini pia tuna miradi ya umeme ambayo iko nje ya TANESCO. Kwa mfano jana tulienda Darakuta, kule tuna support wazalishaji umeme kwa kutumia nishati jadidifu. Kwa anaweza kutumia maji, anaweza kutumia jua, anaweza kutumia upepo. Muhimu akiwa na uwezo wa kuzalisha nishati maeneo vijijini. Sisi wakala wa nishati vijijini huwa tuna support. Na hawa wazalishaji binafsi wa maeneo vijijini wako aina mbili. Kuna wale ambao wanazalisha umeme kwa kutumia nishati jadidifu kuingiza kwenye grid ya taifa kama jana tulivyoenda Darakuta, na kuna wengine wanazalisha umeme alafu wenyewe pia wanasambaza kwa wananchi. Tuna miradi mingi hizo tunaita grid ndogo, yani mini grids, ambayo yeye anakuwa na grid kake, anazalisha umeme hapa na ana mifumo ya kusambaza umeme, anauza umeme kwa wananchi. Nchi yetu ni kubwa, Mungu ameijalia, tuna watu wengi na pia maeneo ya makazi ni mengi. Tuna vitongoji 64,760, na katika hivyo asilimia karibu 44 vitongoji 28,600 vimeshafikishiwa huduma ya umeme. Kwa hiyo kuna vitongoji 36,000 na kitu kidogo hivyo bado, lakini mipango, serikali na mipango mikubwa na kuanza kuvifikishia umeme. Hivi tunavyosema kuna miradi inaendelea, na hata kwa mkoa huu wa Manyara ambao tupo, ukiondole mradi mkubwa wa 300 mzunguko wa pili ambao unapeleka umeme kwenye vijiji 174 kwenye mkoa huu na venyewe vitaisha Disemba mwaka huu. Pia kuna mradi wa ujazilizi 2C awamu ya pili C unaanza. Tumesaini mikataba juzi kwa thamani karibu shilingi bilioni 263, na wakandarasi sasa hivi mtaanza kuwaona huko wanakuja kwa ajili ya kufanya upimaji ili wajue mahitaji halisi, na baada ya hapo waanze kuagiza vifaa. Pengine ndani ya miezi miwili watakuja kuanza kazi. Huo mradi utapeleka umeme kwenye vitongoji karibu 230. Kwa hiyo serikali bado inaendelea kushirikiana na wabia maendeleo kuhakikisha kwamba wananchi wa vijijini wanapata umeme.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.